Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa, na niendelee kukushukuru wewe ambaye umeendelea kuungana nami, na kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu. Na mwanamichezo, na hizi ni habari za kimichezo kutokea ndani ya vilabu mbalimbali, ambapo mshambuliaji wa Mashujaa FC Adam Adam amesema ligi kuu Tanzania bara ina mabeki wengi wa kati, lakini beki wa Yanga Africans Ibrahim Bacca ndiye anayempa wakati mgumu anapokutana naye uwanjani. Hata hivyo, Adam amesema kuwa timu kubwa zinaenda mbali kusajili, lakini zikitulia hapa nyumbani kuna wachezaji wengi wazuri na wenye viwango vyao vinavyolingana na hao wa nje, akimtolea mfano Bacca ambaye ndiye muhimili wa safu ya ulinzi ya Yanga. Hata hivyo, Bacca ni mchezaji mzuri na mtulivu anayeweza kukabiliana na mshambuliaji wa aina yote ile, ndiyo maana hata mimi ninapokutana naye huwa anapata wakati mgumu kutokana na ubora wake. Upande wa nyota chipkizi anayenifurahisha ni Clement Mzize kwa staili yake ya uchezaji, ambaye ni mchezaji mwenye kipaji cha kipekee ambaye kama akiendelea hivi atafika mbali, amesema Adam. Katika hatua nyingine, Adam amesema kuwa katika mchezo wao ujao dhidi ya Simba, wao hawaangalii ukubwa wao, wanachoangalia ni kucheza mpira. Tukikutana na Simba tutawaheshimu, ni timu kubwa, lakini haifanyi tuwe wanyonge kwa sababu tuliwahi kukutana na kuchukua pointi 3 tukiwa na timu nyingine. Ingawa msimu huu ligi ni ngumu, kila timu inasaka pointi ili ikae katika nafasi za juu. Hata hivyo, kiungo kutoka nchini Ivory Coast Pacome Zouzoua aliyewatesa Waarabu wa Misri Al Ahly kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kaongezewa dozi ndani ya kikosi hicho chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Pacome ni mtambo wa mabao ndani ya Yanga Africans katika mashindano ya CAF akiwa akatupia mabao matatu. Miongoni mwa timu alizozitungua ni Al Ahly kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Bao hilo lilichaguliwa kwenye bao bora alilofunga akiwa katikati ya mabeki watatu wa Al Ahly ambao walikwama kumzuia. Hata Medeama FC ya Ghana aliwafunga mabao ya mtindo huo huo nje ndani. Gamondi ameweka wazi kuwa ni muhimu wachezaji wote kuwa na mwendelezo mzuri kwenye uwanja wa mazoezi ili kuwa bora kila wakati kwenye mechi za ushindani. Wachezaji wote ni muhimu kufanya kazi kubwa uwanjani kwa ajili ya kuwa imara kwenye mechi za kitaifa na kimataifa. Kazi ni kubwa na muhimu ni kujituma. Kila mmoja ana nafasi ya kufanya vizuri kwenye mechi ambazo tunacheza, iwe ni Khalid Aucho, Pacome, kikubwa ni kufanya mazoezi na kuna programu ambazo huwa tunazifanya kwa ajili ya kuwa bora zaidi. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea ndani ya nchi ya Tanzania kule kutoka katika vilabu mbalimbali ikiwemo katika kile kilabu cha Yanga, Simba pamoja na Mashujaa FC, ambao wachezaji ambao wapo katika vilabu hivyo wameweza kutoa yale ambayo yako nayo na kuonyesha viwango vya wachezaji wao wengine na wale ambao wanatamani wachezaji wenzao wafike mbali. Na mwanamichezo, na wewe ambao umeendelea kuungana nami, na kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza, na kwa wewe ambao umeendelea kuungana nami nikushukuru sana, lakini kama ndio mara yako ya kwanza usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Usisahau kuniandikia ujumbe wako mfupi, share, like na kucomment. Kutokea hapa sina la ziada, naitwa Junior na hii ni Junior Media. Nikutakie siku njema. Bye bye.